Tunaendelea na Morning Trumpet na sasa ni wasaa wa kuangalia kudurusu nini ambacho kimepewa uzito kwenye vichwa vya habari vya magazeti.
Tuyadurusu sasa hayo Messi, na tuanze na gazeti Mwananchi ambao wanaandika Samia na Ruto nguvu moja kukuza uchumi. Rais awaagiza mawaziri kumaliza vikwazo vilivyobaki ili kugawana utajiri na fursa na si umaskini. Dr. Ruto afungua zaidi milango. Wafanya biashara sekta binafsi waeleza matumaini. Idadi ya vikwazo vya kibiashara vilivyomalizwa kati ya Tanzania na Kenya ni 44, 14 vikitakiwa kumalizwa kabla ya mwezi Disemba. Ilikuwa 68, 44 vimefanyiwa kazi, bado 14.
Na tutajadili hili hapo baadaye.
Ama kwa hakika takwimu za mwaka 2021 zinaonyesha kuna kampuni 30 za Kitanzania ambazo zimewekeza kiasi cha bilioni 19 nchini Kenya na kuajiri watu 2600. Lakini sasa ukiangalia kwa upande wa pili, Kenya ndio wamewekeza zaidi hapa nyumbani Tanzania, na Kenya nadhani ni taifa la kwanza kama sio la pili kwa Afrika ambalo lina biashara nyingi hapa nchini na kampuni nyingi sana ambazo ziko hapa Tanzania.
Fanya biashara na Watanzania
Kwa hiyo Tanzania pia na wenyewe wanahimizwa kuchangamkia fursa
kuwekeza Kenya na tukawekeze Kenya.
kabisa. Na sasa hivi tuna Kipchirchir haraka haraka, afu tuna Suluhu. Kwa hiyo wanasema mambo yanakuwa vizuri.
Mazuri. Wewe mwenzetu ulitembelea, utatuambia ni maeneo gani? Si ulianza na biashara vitumbua?
Sasa ukienda kule kuna biashara nyingi sana za baadhi ya wawekezaji kama Said Salim Bakhresa. Kuna bidhaa ambazo zinapatikana Kenya, kwa mfano juisi ya ukwaju tulikuwa tupate shida kuipata Kenya kabisa, na ni moja ya juisi ambazo zinapendwa. Ukienda kwenye supermarket sasa hivi zinapatikana kabisa, na baadhi pia ya shughuli na sehemu nyingine ni
Za ukwaju. Hata Mombasa ice cream zipo na kituo kilifunguliwa pale.
Na wengine ambao wamewekeza zaidi Nairobi, ambao kuna biashara nyingi ni watu ambao wanatokea kaskazini mwa Tanzania. Kuna biashara nyingi katika masoko, maduka, nguo na nini, utakuta kule zipo.
Tujipange, unataka kupeleka vitumbua vya Morning Trumpet, tunawekeza kule duka kubwa la vitumbua.
Vitumbua kwa kweli kule hakuna, kusema ukweli.
Mapya msoto kupata uwakili.
Ndio. Ehe, sasa hiyo nasema ni balaa.
Msoto wa kupata uwakili hapo. TLS wamefunguka.
TLS wamefunguka kwa sababu bana unakuta walikuwa 300 na ambao walikuwa wanasoma shule ya sheria ili wawe mawakili. 26 peke yake ndio wakaweza kufaulu. Idadi kubwa wakatakiwa warudie mtihani.
Warudie. Na kuna watu wamezungumza humo, ukiangalia katika ukurasa wa ndani, mtu karudia hadi mara 5 na ameshindwa. Sasa haelewi.
Sasa kuna wengine wakawa na wasiwasi labda au kuna namna.
Unaweza kurudia mara 5 mtihani.
Wakasema bana, hebu uchunguzi ufanyike. Lakini kuna wengine wanasema ndio inaweka heshima yenyewe kwamba bana mtu akiitwa wakili msomi. Hiyo kweli.
Haya, basi kuna mapya humo utafahamu.
Kwa hiyo kuna mengi yamekuwa yakiendelea, lakini cha muhimu ni kwamba kama wapo wanaofaulu. Lakini sasa hii idadi ndogo zaidi ya wanaofaulu inazua maswali mengi kweli kweli.
Sawa, tuangalie Nipashe.
Haya, naam. Lakini tumalizie hapa, siku 132 za Sabaya, kesi kuahirishwa mara ya 10, kikosi kazi kingine kusaka maoni Zanzibar ambacho kimeundwa na Rais Dr. Mwinyi, wabunge wapimwe afya ya akili, maneno ya Ndugai, na mashahidi 10, kesi ya padri, kesi ambayo inamkabili padri kule Moshi.
Haya, Nipashe wao wameongoza na vikwazo 14 kibiashara Kenya na Tanzania kuondolewa, ni habari ambayo imejitokeza katika magazeti mengi, lakini kuna habari hii bwana.
Ndio.
Job Ndugai aliyekuwa spika wa bunge mstaafu, anasema hata wabunge hutakiwa kupimwa afya ya akili.
Wapimwe afya ya akili. Hii ni kauli nzito kwa sababu huyu ana uzoefu miaka mingi, miaka zaidi ya 20 ndani ya bunge,
Na akiwa spika akiwaongoza.
miaka zaidi ya 10 katika kiti kile cha spika, kwa maana amekuwa naibu spika kwa kipindi kizima cha miaka 5, baadaye spika. Kwa hiyo anafahamu anachokisema, anaelewa anachokisema, maanake amewasoma wabunge kwa miaka mingi, anajua nini kinaendelea kule.
Sasa anajua kuna umuhimu wa kupimwa akili wabunge.
Kwa hiyo kwa sababu wapimwe afya ya akili.
Kuna ripoti maalum bwana harusi alivyouawa kwa risasi akivua samaki mgodini.
Ndio.
Utafahamu katika ukurasa wa 4. Lakini padri aliyetuhumiwa kumbaka mtoto
Ndio.
alienda kuungama. Utafahamu zaidi katika ukurasa wa 3. Ugonjwa wa sonono unavyoathiri wanawake kiakili ni katika ukurasa wa 5. Na Mwinyi azindua kikosi kazi kuchakata maoni. Unajua kuna kile cha Rais Samia, sasa Mwinyi naye kazindua kikosi kazi kingine.
Bila shaka mtakuwa mnafanya kazi kwa pamoja, eh?
Kwa pamoja tena?
Ni kwa maana watakuja kuunganisha sasa. Sababu si nchi moja hii.
Hapo sawa. Nchi
Lakini sasa maswali yanaweza, mbona kuna vikosi kazi Na kwa sababu hichi kikosi kazi cha Rais Samia pia kina watu ambao wanatoka Sasa kwa hiyo kuna maswali kama, lakini kama kuna hilo la kuunganisha Itakuwa zuri zaidi.
viwili. Zanzibar. itakuwa zuri zaidi. Tuangalie chapa nyingine ambayo tunayo kwa siku ya leo ni Majira.
Naam, Majira inaandika Samia Ruto kumaliza vikwazo vya kibiashara, kuvitafutia ufumbuzi kwa maslahi ya nchi hizo, wasisitiza ushirikiano wa historia ya zamani ya mabishano kuachwa nyuma. Ni taarifa kubwa ambayo pia tumeona katika taarifa mbalimbali kwenye magazeti. Raia 7 wa Burundi watiwa matatani Dar es Salaam. Mapitio ya sheria ya ndoa na nyingine pia yaanza. Royal Tour yaingiza shilingi bilioni 178.4. Ziara ya ACT Kusini yaibua hoja nzito 8. Utapata zaidi hapo katika gazeti hilo la Majira.
Haya, tuangalie gazeti jingine ambalo tunalo siku hii ya leo. Chapa nyingine ni Uhuru.
Naam, naam.
Uhuru anasema Rais Samia na Ruto kukuza uchumi EAC, ambayo imejitokeza katika magazeti mengi, lakini TANESCO yawahakikishia wawekezaji huduma bora. Ni katika ukurasa wa 6.
Ndio, ndio.
Dkt. Mwinyi azindua kikosi kazi chakabidhiwa majukumu 6, utafahamu zaidi katika ukurasa wa 3. Bima ya korosho yaanzishwa nchini. Neema hii kwa wakulima wa korosho. Jela miaka maisha kwa kumbaka mtoto wa miaka 6 na viongozi wataja faida ziara ya rais nchini Qatar. Lakini afya ya akili, serikali yachukua hatua kukabili ugonjwa huu.
Haya bwana, mambo ya afya ya akili. Anasema kila watu 8 mmoja na watu milioni 7 hapa Tanzania wana changamoto ya afya ya akili.
Kwa serikali sasa imeamua kuchukua hatua ili tuwe salama. Maana unaweza kukuta mwisho wa siku.
Najua hapa tuko wawili, bila shaka hamna ambaye.
Sisi tupo salama. Hata naye tutazama. Yaani ukijikuta umeamka asubuhi unaangalia Morning Trumpet.
Ndio, ndio.
Wewe afya yako ya akili ipo vizuri. Hadi umekumbuka kuangalia Morning Trumpet.
Wewe wadanganya tu wenzako.
Upo salama.
Inabidi tukapime bwana.
Haya, tumalizie na habari leo.
Naam, na tumalizie habari leo. Anasema Rais Samia Ruto aagiza 10 kukuza biashara. Ziara ya Samia Qatar kunufaisha uchumi pamoja na afya. Milioni 480 kujenga tangi la maji ya lita 100,000 pale Rorya. Umi asema tuvunje ukimya magonjwa ya akili. Serikali yasifiwa kuongeza mvuto ujenzi wa uchumi. Kikosi kazi cha Dr. Mwinyi chapewa wiki 2. Tutapata zaidi hapo kuhusiana na taarifa hizo mbalimbali.
Zanzibar leo?
Zanzibar leo tumalizia haraka haraka, anasema Dr. Mwinyi asema nina imani na kikosi kazi. Tekeleza mikakati ya kujitosheleza kwa chakula, wapelekeeni wanaopata matatizo ya afya ya akili hospitalini. Rais Samia na Ruto waazimia kumaliza vikwazo vya kibiashara. Na Masauni yashiriki kikao cha kujadili wakimbizi duniani. Maporomoko ya ardhi ya ua 22 kule Venezuela.
Pata nakala yako kwa magazeti haya ambayo tumekupitisha. Kumbuka tunaendelea na Morning Trumpet. Mimi ni Mercy, nipo na Good Luck. Kwa sasa ni utabiri wa hali ya hewa.